Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi alladhi anzala al-Qur'ana bilisanin arabiyyin mubin, thumma salatu wassalamu ala imamil mursalin habibina Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbana zidna ilman warzuqna fahma wa atina ilman nafi'a wa ba'd. Tayib, a'izza talibati, hana waqtu darsina اللغة العربية، فأهلا وسهلا ومرحبا بكم من جديد هنا في المركز الاجتماع الموجودة في حي كيدوتي زنجبار. اليوم يوم الأحد، وكما هي العادة ما زلنا بعد في درسنا هذا اللغة العربية، والآن نبدأ درسنا مباشرة. وكما هي العادة أولا نكرر معا ثم نعود ثانيا للشرح. مفهوم؟ طيب، كلكم بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم.
اللغة اللاد تلمذ لسان العربية بواسطة مقاطع الكلام.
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 ذاك خليلي هو قماش.
ذاك خليلي هو قماش.
خليلة.
خليلة.
ذاك خليلي هو قماش.
ذاك خليلي هو قماش.
خليلة.
خليلة.
العرس مؤجل إلى الشهر القادم.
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 لا أريد مجانا.
لا أريد مجانا.
لا أريد مجانا.
لا أريد مجانا.
نقد.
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 جمعه نقود.
جمعه نقود.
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 عملية التسجيل.
عملية التسجيل.
عملية التسجيل.
عملية التسجيل.
من هو لاقط؟
من هو لاقط؟
من هو لاقط؟
من هو لاقط؟
نحن هنا في الدوار.
نحن هنا في الدوار.
نحن هنا في الدوار.
نحن هنا في الدوار.
طيب، بعد أن نكرر مع الآن إن شاء الله نبدأ شرحنا كالتالي. مفهوم؟ طيب، تذكر أننا ما زلنا بعد في تحدث هذه العبارات وتعلم بها. Bado tuko katika mwendelezo wa kujifunza ibara hizi mbalimbali ambazo ndani yake mna fawaida nyingi. Kwa hiyo darsuna lihadha leo, ay unwanuna lihadha leo, anwani yetu inasema kwamba talamadh, jifunze, ay taallam lisan al-arabia, lugha ya Kiarabu, biwasitati, kwa kupitia, manake kama kwa kisaidizi, maqati al-kalam, cha mikato ya maneno tayari au vipande vya maneno. Mafhumu? Kwa hiyo bado tuko katika hadhihi al-amaliya, zoezi hilo. Tayib, kullukum dhaka khalili
ذاك خليلي
huwa qamashun.
هو قماش.
Tayib, هل هناك أحد يستطيع أن يفسر لنا هذه العبارة؟ لا. طيب، ذاك اسم الإشارة للمتوسط. اسم الإشارة kitu ambacho kipo mazingira kati na kati, hakiko karibu sana wala mbali sana. Tayari dhaka, yule pale, khalili ni rafiki yangu. Majina katika rafiki katika Kiarabu yako mengi, lakini ukisikia khalilu ni rafiki kipenzi kweli kweli, yani rafiki wa ndani kabisa, ndo anaitwa khalilu kwa Kiarabu. Tayari. Sasa akiwa wa kike anaitwa khalilatun. Tushafahamiana hapo eh? Khalilun. Kwa ukisema hadha khalili tofauti na sadiqi. Tayari hapo eh? Manake khalilu ni sadiqun hamimun, rafiki kipenzi kabisa. Neno hamimu kwa Kiarabu lina maana mbili. Hamimu ni rafiki pia naye wa ndani kabisa, manake sadiqun khalis, rafiki safi ambaye wa karibu mno. Au hamimu mara nyingine maji ya moto. Tayari ikitajwa maswali ya motoni, hamimu ina maana illa hamiman wa ghassaka, watu wa motoni watapata sio maji ya moto yale yanayochemka, na hamimu rafiki. Ndio maana Mungu anasema Anasema wala yasalu hamimun hamima, wala rafiki wa kipenzi hatothubutu kumuuliza rafiki kipenzi mwenzake siku ya Kiyama. Kila mtu na mali zake, urafiki wako kuku duniani tayari hapo eh? Labda wawe wema, na hiyo pia sikuuliza kuhusiana na maswali ya hukumu tayari hapo eh? Kwa khalilu ni rafiki wa karibu sana, akiwa wa kike khalilatun. Kwa hiyo sasa huyu anasema kwa Kiarabu dhaka, yule pale pengine yuko na mwenzake anamtambulisha khalili ni rafiki yangu, na ndio maana kuna aya inasema, Mungu anasema watakhadha Allahu Ibrahima khalila, Mungu kamfanya Ibrahim kuwa ni rafiki wake sana, yuko karibu sana. Tulifahamiana hapa eh? Kwa sababu Mungu katika mitume pia wanatofautiana katika daraja. Tayari hapo, tilka rusulu faddalna ba'dahum ala ba'd, tumewatukuza wengine. Tayari kwa dhaka khalili, yule ni rafiki yangu, huwa qamashun, tena namtambulisha kazi yake qamashun. Qamashu shakhsun yabi'u bil aqmisha, mtu ambaye anauza nini? Vitambaa. Qamashu, yule muuza vitambaa mwenyewe. Ikiwa kumashun au aqmishatu, vingi ndo kitambaa vikiwa ngo. Qamashu rajulu alladhi, akiwa wa kike qamashatun, mtu ambaye kazi yake kuuza vitambaa tu, anaitwa nani? Qamash. Sasa hapa hii khalilatun nimeiweka kwamba ujue kwamba akiwa rafiki atakuwa wa kike khalilatun. Tayari hapo eh? Khalilatun. Sasa kuna watu wanaitwa halilatu. Mtu anaweza kujiuliza sasa wale wanaitwa halila si ndio? Sasa kuna maneno mawili, ikiwa halilatu kama ndo jina la mtu itakuwa aidha halilatu kwa Kiarabu pia halilatu ni mke pia, halilatu jarihi, kuna hadithi imetaja mke wa jirani yake. Sasa ina maana inawezekana kama ni mke, mara nyingi kama ni kwamba halali wa kike, sawa hapo eh? Lakini tunasema sisi ni kha bil kha'i kwa kha khalil. Kwa ukitaka kusema kwa Kiarabu hadhi, kwa mfano mimi naweza nikakuuliza man hadhihi, huyu ni nani? Mfano umefuatana na mtu mmoja ambaye ni mwanamke, naambia hadhihi khalilati, huyu ni rafiki yangu. Tayari hapo eh? Ismuha pengine kadha, tulifahamiana hapo eh? Akiwa kiume, man hadha, huyu ni nani? Hadha khalilun, hadha khalili min sehemu fulani, si ndio? Tayib, kwa dhaka khalili, yule pale ni rafiki yangu. Kama yupo karibu, hadha khalili huwa qamashun, ni muuza vitambaa. Tayari hapo eh? Tayib, khalilatu atakuwa ni wa kike. Kullukum al-ursu muajjalun.
العرس مؤجل.
Naam, al-ursu muajjalu, harusi imeghairishwa, ndio imepelekwa mbele. Yani filu ajjala, hii hapa ilipo ni ismul mafulu, muajjalu, mursalu mwenye kutuma, muallamu mwenye kufundishwa, si ndio? Inatokana na filu ajjala. Ajjala kitu amekipeleka mbele muda. Ajjala manake taakhara, amekichelewesha, kwa maana kukichelewesha kwenye manake kukipeleka mbele muda mwingine, labda kikahamishwa baada ya muda huu pengine mpaka jioni au kesho kutwa. Kwa hiyo kisa al-ursu muajjalu, harusi imeghairishwa, maana yake imepelekwa mbele ila shahri alqadim, mpaka mwezi unaokuja, qadimu ujao. Tayari hapo eh? Tayari hapo kwa al-ursu muajjal, ad-darsu muajjal, al-ijtima'u muajjalu li asbabi ma, mfano ijtimaa imepelekwa mbele kwa sababu fulani, ndio imeghairishwa kwenye muda uliopangwa ule kupelekwa muda mwingine, ila shahri alqadim au ila akhiri shahri alqadim, mpaka mwishoni mwa mwezi unaofuata. Qadim, ukisa usbu'i alqadim, wiki ujao. Shahrul qadim, mwezi ujao. Sanatul qadimatu, ikiwa mwaka, kwa vile neno sanatun lina ta utanithi, itadiwe qadimatun, sanatun qadima, mwaka ujao. Mafhum? Tayib, kullukum la,
لا.
hapana.
Hapana.
Uridu majanan,
أريد مجانا.
nataka bure. Ehe, kwamba kuna mtu labda anauza kitu akauliza unataka kununua, ambia hapana, sawa hapo eh? Uridu majana, mimi nataka bure, yani duna thamani eh? Majan. Hata pengine unauliza hali sayaratu majanan, gari bure? Pengine la, laisa majana, hakuna bure, tayari hapo eh? Ehe. Kwa uridu la, hapana, inaonekana ni jabu. Hal turidu pengine hal turidu bishira, unataka kununua. Hal turidu shiraa, unataka kununua? La, uridu majanan, nataka bure, mimi sitaki kununua. Alhalu laisa bihali, hali sio hali. Ma indi shay, sina kitu. Tayari hapo eh? Tayib.
Kullukum naqdun. Hii jim maana yake jamu, wingi, nuqudun. Naqdu pesa, nuqudu pesa nyingi. Kama ile neno nuqudu liko kwenye wingi, tushafahamia na jamu taksir. Kwa nuqudun uzani wa fuul tayari hapa, nuqud pesa, naqdun, naqdani, nuqudun. Mafhum? Tayeb, kullukum amaliyatu tasjil.
عملية.
Amaliyatu tasjil, neno amalia, amaliyatu tasjili ni zoezi la usajili. Kwa hiyo ukitaka kusema kwa Kiarabu, nataka kusema labda kuna zoezi la sensa, amaliyatul ihsa, al-ihsa yani ahsa ndio kuhesabu watu, idadi nas wa amaliyatul ihsa, zoezi la kuhesabu watu, kwa maana ndo sensa hii. Amaliyatul binai, zoezi la ujengaji. Mfano, vipi, hal tastamiru amaliyatul binai fil markaz, zoezi la ujengaji kule markaz linaendelea, maanake liko kwenye mchakato fulani tayari. Au hal tastamiru amaliyatu tabakh, zoezi la mapishi linaendelea. Naam, tastamiru bil jayyid, linaendelea vizuri tu alhamdulillah. Mafhum? Kwa amaliyatu tasjil, zoezi la nini? Usajili. Pengine unasikia si wanasajiliwa, si daftari la kudumu, si kufanya nini tayari hapo. Tayib, kullukum man huwa laqit. Hapa tuna ismu falaqitu, mwenye kuokota. Kuna filu inaitwa laqata. Laqata, ameokota kitu. Mfano kisa laqattu saa, nimeokota nini? Saa. Kama mihfadhatu nuqudi, kipochi cha pesa umekiokota njiani, laqata. Kwa hiyo laqitu, mwenye kuokota. Malqutu, waladun malqut. Hunaka waladun malqut, kuna mtoto ameokotwa. Haya, laqata. Kwa hiyo laqitu, muokotaji. Sasa labda unasikia kuna kitu fulani, kuna mtu kaokota. Sasa anauliza man huwa, nani huyo laqitu aliyeokota, aliyekikuta hicho kitu, pengine wa akhadha, au pengine akakichukua. Laqitu, muokotaji ni nani? Akiwa kike laqitatun. Kwa hiyo huwa al-ustadh, huwa Aliyu pengine, si ndio? Huwa Muhammadun, huyo ni Muhammadi aliyeokota, si ndio? Man huwa laqit binuqudi au bimihfadhati nuqudi, nani aliyekiokota kipochi changu cha pesa? Laqataha, kakiokota hicho Muhammadun au Isa au Idris au Yusuf au Fauzan au Shaaban au Hamdan wa halumma jarra. Mafhumu? Kwa hiyo laqitu inatoka na fi'lu nini? Laqata, ameokota kitu. Laqitu, muokotaji, yule mwenye kuokota. Malqutu, uzani wa maf'ul, mwenye chenye kuokotwa. Kwa hiyo hizo ni ufundi fulani tu. Tayib, wal jumlatu al-akhira, sentensi ya mwisho, kullukum nahnu huna fi dawar. Nahnu tunajua kwamba ni sisi. Nahnu huna, sisi tuko hapa, fi dawari, kwenye roundabout. Pengine labda kuna watu wanakusubirini. Aina antum al'an, aina antum al'ana, au aina antum al'ana, au aina antunna al'ana, mko wapi nyinyi? Nahnu huna fi dawari, sisi tuko hapa roundabout, fi dawari amani nantadhirukum, roundabout ya amani tunakusubirini. Kwa hiyo tena wanaweza kuja moja kwa moja. Hii ni ibara miongoni mwa ibara za maelekezo. Nahnu huna fi darajan, nahnu huna fi mahattati alwaqudi, sisi tuko hapa Sheli. Nahnu huna fi munataf, tuko hapa crossing hapa, hakadha. Mafhum? Tayib, lidhalika nahnu huna fi dawar, dawar roundabout. Kwa hiyo ibara zetu ni hizo leo. Ya kwanza tumesema kwamba dhaka khalili, yule ni rafiki yangu, akiwa huyu hadha khalili huwa qamashun, lakini rafiki huyo ni mwanamme. Akiwa khalilu mmoja, wakiwa wawili khalilani, rafiki wawili, si ndio? Wakiwa wengi akhillau, al-akhillau yauma idhin. Kuna aya kwenye Qur'ani, al-akhillau, marafiki wengi wale. Tena Mungu ametaja wale marafiki vipesi, ba'dhum li ba'dhin adu, wao kwa watakuwa ni maadui. Wale marafiki walikuwa kazi yao kupanga ubaya, na ndo sifa ya watu waloko marafiki unazuna alo kwenye ubaya wao. Unaweza unatuwafuata na saa 24, kumbe kazi yao kutafuta namna ya kuwafanyia watu ubaya. Tayari hapo. Wal akhillau yauma idha, watakuwa baadhi wao wao wanazozana, si dunia wenyewe wakipendana katika ufisadi wao. Tayari hapo kwa akhillau, marafiki wengi. Sasa huyu wa kike khalilatun, khalilatani, khalilatun, wengi wa kike nafikiri tunaujua.
Au hata khalailu pia inakuja tayari hapo khalilatu. Kwa hata ukisema kwa Kiarabu haulai khalilatu, man haula, hawa ni nani? Haulai khalilatu. Kwa hizi zihifadhiwe, kwa sababu mtihani utakapokuja inawezekana nikakuuliza swali man haulai, hawa ni nani? Utatakiwa utoe jawabu la muafaka. Kama haulai ni wengi, inabidi utumie wingi. Man hadhihi, atakuja maswali kama hayo tayari hapo. Ehe, mengine nitaleta kama majawabu, wewe uweze kuweka swali tayari hapo. Unaweza kuikuta tu ana fi kidoti, sasa weke swali likuwaje tayari hapo, ukadirie swali. Kwa tukasema vile vile al-ursu muajjal, harusi imepelekwa mbele kwa maana imegharishwa muda uliopangwa. Pengine unaweza kumwambia mtu li asbabi ma, kwa sababu fulani, hupendi kuzitaja. Tushafahamiana hapo eh? Kama sababu ni moja tu, li sababi ma, li sababi ma, sababu fulani. Kama nyingi asbabi, tayari hapo eh? Tayib, ila shahri alqadim, mpaka mwezi unaofuata, yani mwezi ujao. Kadhalika la, hapana, uridu majana, nataka bure. La uridu shira, sitaki kununua. Liannani maindi malun, sina hela. Sawa hapo eh? Kadhalika naqdun, nuqud, pesa zikiwa nyingi. Hadha mufrad wa hadha jam. Kadhalika amaliyatu tasjil, zoezi la kusajili, zoezi la kusajili watu, zoezi la kufanya nini. Kadhalika man huwa laqit, ni nani aliyeokota. Kadhalika nahnu huna, sisi tuko hapa, fi dawari, kwenye raundi about, pengine nantadhirukum, tunakusubirini nyinyi tu, linanswarifa, ili tuondoke tayari hapo, au linarkaba sayarata al-ukhra, ili tupande gari nyingine, pengine ila Kizimkazi, tuelekee pengine labda sehemu fulani. Sawa hapo eh? Tayib. Wa huna khitamu darsina lihadha al-yawm, na hapo ndio mwisho wa darasa yetu ya leo. Asalullah an yaj'alana an yarzuqana sur'ata al-fahmi wa jawdata al-hifdhi. Akhiran ashkurukunna ghayat ash-shukri منذ أول درس إلى آخره. وأقول لكم سلام الله عليكم ورحمته وبركاته، وإلى اللقاء في الأسبوع المقبل، أي في الأسبوع القادم إن شاء الله.